Naitwa Hassan Ndonga aka Tyson wa Bongo, wa Bongo hapa.
Ndio.
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, napenda kumshukuru dingi yangu Amadi Kiungo, napenda kushukuru timu yangu City Center Boxing Club. Oya, tarehe 24. Oya, tarehe 24. Tarehe 24.
Madam Rita,
Tunaenda kucheza na Adam Peter kutokea Magomeni. Ni chipkizi tunaweza kusema hivyo, na safari hii ama siku hizi chipkizi wengi wanataka mafanikio kwa njia ya haraka. Amekuchagua wewe na haja sita. Wewe umenamwambiaje kama mdogo wako?
Mimi naambia tu mfano mdogo mwezi wa 12 mwaka jana aliona pale kilichotokea. Dingi anambia nisicheke na watoto ulingoni. Na mimi desturi yangu sicheki na watoto. Kwa mdogo wangu usitegemee kujua ule ni mchezo, kwa hiyo ni mchezo. Na kuheshimu na kurespect kama mdogo wangu, ila sicheki na watoto, sicheki na watoto.
Kazi unayo, tunakupiga nje ndani.
Madam Rita wewe, tunakupiga nje ndani wewe.
Adam Peter amedai kuwa unasifika kwa KO kadhaa, lakini kwake yeye safari anataka kuonyeshe utofauti, pengine atashinda KO yeye siku hiyo ya pambano.
Mimi siongei sana, mimi nasubiri tu tarehe 24 mikono nitakuja kuongea. Ila mimi namwambia kwenye timu yake kuna timu yangu. Yaani kwenye timu yake kuna timu yangu. Kazi anayo.
Ashinda hata
Ni mchezo wa namna gani? Vile ambavyo tumekuzoea siku zote ama unaenda kivingine?
Mimi ndo surprise, maamusho ndio surprise. We house pa sikosei na trip tena Ubungo pale ndio kutoa surprise kwa mdogo wangu Adam Peter. Nasema respect sana kwa sababu bondia kibao amekimbia kimbia ile kakubali. Nampa saluti kwa sababu ana nidhamu ya uoga na ndio mchezo unapotakiwa, nidhamu ya uoga achana nayo. Ila kipigo. Msichekeshe, msicheke na watoto mdogo wangu.
Unalipi la kumwambia yeye hapa na kutizama na kocha wake kule kutokea Zamaleki na wadau wengine kibao kutokea kule Magomeni?
Mimi nachomwambia tu afanye mazoezi ya kupunguza kipigo. Kauli yake nimeona sema tutapigana, naweza kupiga mimi ana. Ila apunguze kipigo. Yaani kumpiga na mpiga anapotaka mimi, ila apunguze kipigo. Kazi ipo tarehe 24.
Malik Deo dhidi ya Edgar Kiduku. Maandalizi yakoje? Tumeona uko kwa kocha Amadi Kiungo, maandalizi yakoje?
Kwa majina naitwa Malik Deo, ni boxer kutoka mkoa wa Mwanza. Nimejiandaa vizuri na ndio maana kwamba nimewahi kuja kuweka kambi Dar es Salaam kwa kocha wangu Amadi Kiungo. Najua kocha wangu Amadi Kiungo hana kazi mbovu. Nadhani hata Edgar Kiduku anampa salamu zake huko. Hapa ni kazi kazi. Hapo naambiwa ngumi jiwe, sato sangara, are serema, areja, are dakare torwa, are lema, are torwa do. Yaani kwa ufupi atorwe dongo no.
Kama tulivyomsikia mpinzani ni Edgar Kiduku. Bila shaka ana chembe chembe sijui za Twaha Kiduku anavyodai wao. Oh, umempokeaje?
Yaani kwa maandalizi ambayo nilioandaliwa, yani awe Edgar Kiduku awe Kiduku hapa anakaa. Kwa sababu ukiangalia promoter Sumunyu ana kazi mbovu. Ukiangalia promoter Sumunyu ukiona fight zote alizopanga ni kazi kazi. Ndio maana inaitwa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo ukija ukaangalia kwamba yani promoter Sumunyu hana bondia ndezi kwenye hii fight. Kwa hiyo kwanza kabisa yeye mwenyewe namheshimu kwa sababu mkoa anaotoka tunaujua na anajua kabisa kwamba anacheza na Malik Deo bondia kutoka Mwanza. Ndio maana niko mapema sana kwa kocha wangu Amadi Kiungo Mabibo. Kazi ipo, yeye mwenyewe anajua salamu zangu anazijua.
Amua kutoka kwao wamesema hivi, nyinyi Mabibo mnadai ngumi zimezaliwa huku, ila wao wanataka waitoe hiyo kauli ama waitoe hiyo slogan yenu, ngumi zihamie Magomeni. Wewe unasemaje kwanza?
Kwa majina naitwa Amadi Kiungo, kocha Center Boxing Club. Naamini slogan hawezi kuitoa. Pale tutakapowapiga ndio wataamini kusema bado sisi ngumi ziko Mabibo, so Magomeni. Kwa hiyo sisi tutaidhinisha tarehe 24 ndio wataamini kusema ngumi bado ziko Mabibo, so Magomeni.
Wamesema wamewasoma vya kutosha, kwa hiyo hamsumbui, wana kila aina ya njia ya kuwakabili nyinyi mtakapofika pale kwenye ulingo.
Kusoma tunasoma shuleni, na kama wao wanaangalia fight zetu tulizocheza, sisi hatukalili na sisi hatuna muda wa kuwasoma wao. Sisi tunamtreni bondia. Tunamtreni bondia, surprise ataenda kuikuta tarehe 24. Muda wa kumsoma bondia hatuna, wala muda wa kumsoma mwalimu hatuna, wala muda wa kumfuatilia bondia hatuna.
Unadhani bondia yako anaweza kupigwa KO kama walivyosema wao?
Ni maneno, lakini tukaone vitendo. Tarehe 24.
Unamwambia nini na kocha wake?
Wanakuita Madam Rita, mdogo wangu. Kocha, respect na kuheshimu. Umri wangu ni mdogo sana, nitakudhalilisha tarehe 24. Kazi.
Yaani hawatoshinda japokuwa watavaa nguo za kushindia.
Mimi kwa majina naitwa Mtu wa West la Michakapoli Kachatu. Sisi tunamwambia mdogo wetu.
Sisi tunajipanga, sisi tunafanya mazoezi. Hizi ni ngumi, tunakuhusia njoo kwa kujipanga. Tunajua ushindi, kushinda ushindi kabisa, utapunguza kipigo. Tunakwambia mdogo wetu, njoo kwa kujipanga na umeaganyaga. Na sisi huku tunaganyaga, hatunaga mchezo hata siku moja. Tunakwambia njoo kama pepe, ushindi hata kipango ya kushindia, ushindi hapa, ushindi tu.
Mlita.
Mimi Madam Rita.
Tuanze na majina.
Kwa jina naitwa Ngale Paulo Mafayo kutoka City Center kiwanja Mabibo hapa, Mabibo hapa. Na musia sana mdogo wangu nani Madam Rita. Madam Rita, hizi nyanja hizo zikanyaga sizo. Hii ngome uliokanyaga sio. Yaani kwamba ujipange. Sisi hapa si dabi. Wewe sio wewe ni sisi kwetu kunakuta Madam Rita.
Yeah.
Yaani wewe kila siku tunakuoa, yaani tunakuoa kwa mke wetu hata tupigia.
Yeah, kabisa kabisa.
Huku usije.
Usije kabisa kutaki gala.
Sisi huko tutaki utopolo. Huku usije.
Gale.
Oya wewe.
Ushindi hata kipango ya kushindia, ushindi.
Kwa majina naitwa Bakala Shidi Juma, mwambie ajipange kabisa Madam Rita. Niko na Michael Tyson wa Bongo. Hassan Ndonga, mwambie ajipange kabisa Madam Rita, sisi tutampiga na tutambonda tu. Kwa tulawama tushazoea, mwambie ajipange.